Amesema sheria ya kifalme, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Says the law, the royal law, is to love your neighbor as yourself.
Kwa kiwango cha pili cha upendo, cha kwanza tumeona ni kumpenda Mungu, cha pili ni kujipenda wewe.
The second level of faith, first is loving God. Second is to love yourself.
Amen.
Amen.
Jamani nisikilize kwa wema.
Just the second thing, level of faith, of love, is not loving your neighbor, is to love yourself.
Kiwango cha pili cha upendo sio kumpenda jirani yako, ni kujipenda wewe. Amen.
Amen.
Alafu kwenye kutoka kwa namna unavyojipenda, sasa mpende jirani yako kama unavyojipenda.
And from the way you love yourself, now love your neighbor the way you love yourself.
Mwazie jirani yako kama ambavyo unajiwazia.
Think to your neighbor the way you are thinking about yourself.
Mzungumze jirani yako kama unavyopenda kuzungumzwa.
Speak about your neighbor the way you love to be spoken about.
Mfurahie mwenzako kama unavyotaka kufurahiwa.
Be happy about your neighbor the way you want others to be happy about you.
You treat others the way that you need to be treated.
Watendee wengine vile ambavyo unatamani kutendewa.
Unatamani watu wakutendeeje?
You desire others to act in a certain way.
Amen.
Amen.
Sasa tumejifunza kupenda kutoka kwa Mungu.
Now we've learned how to love from God.
Kwa hiyo Mungu anataka kwanza tumpende, kwa sababu kadri tunavyompenda tunajifunza namna ya kujipenda sisi, na kwa kadri tunavyojipenda tunajifunza kuwapenda wengine.
God wants us first to love Him. Because the more we love Him, we learn how to love ourselves. And the more we love ourselves, we learn how to love others.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mtoto wa Mungu anapaswa kumpenda Mungu, anapaswa kujipenda yeye, anapaswa kuwapenda wengine.
A child of God must love God, must love himself, must love others.
Unajipenda?
Do you love yourself?
Amen.
Amen.
Unajipenda?
Do you love yourself?
Kwa sababu tayari tuna uhakika Mungu anakupenda.
Because we are sure God loves you.
Kaa ujifunze neno la Mungu.
Sit down and learn the word of God.
Tulia umsikilize Mungu.
Settle down and listen to God.
Njoo kwenye ibada.
Come to the service.
Tafuta kazi ya kufanya.
Seek for a job to do.
Upo tu umekaa tu.
You're just sitting down.
Wenzako wanaomba wamenyamaza kimya wanaangalia.
Others are praying, you're silent.
Wenzako wanakuja bana, huyu mtu anajipenda.
Does this person love himself?
Kwa nini unajikatia tamaa?
Why are you discouraged?
Kwa nini unajichokea?
Why are you tired?
Amen.
Amen.
Kwa sababu huwezi kumpenda jirani yako zaidi ya unavyojipenda wewe.
You cannot love your neighbor more than the way you love yourself. The Lord was stricken for your sake.
Pendo limemiminwa ndani yetu.
The love has been poured in our heart.
Unampenda Mungu?
Do you love God?
Jipende.
Love yourself.
Amen.
Amen.
Jipende.
Love yourself.
Kama ambavyo uko hapa roka na kuwaka, labda nifundishe wengine neno, niwaambie, niwahubirie.
I desire to teach others and preach to others.
Jipende kwenye kiwango kwamba na mimi nijawe na neno, nijawe na roho, nitembee katika maisha matakatifu.
Love yourself to a level that you want to be full of the word, to be full of the Spirit, and walk in righteousness.
Yaani usijisahau wewe.
Don't forget yourself.
Paulo anasema mimi nisije nikawahubiri wengine alafu mwisho nikawa mtu wa kukataliwa.
Paul says that I may not preach unto others, and lastly I become a castaway.
Ndio maana anasema Yesu alikuja kuwaokoa wenye dhambi na mmoja wao ni mimi.
That's what it says, Jesus came to save sinners, and one of them, the first one, is me.
Kwa hiyo wokovu ulianza na mimi kabla sijaupeleka kwa wengine.
So salvation began with me before I took it to others.
Uzima unaanza na mimi kabla sijaupeleka kwa wengine.
Life began with me before I take it to others.
Huwezi kuwapeleka watu mahali ambapo hujafika.
You cannot take others to a place you have never arrived.
Kwa hiyo upendo unapimwa kwenye kiwango cha pili cha kujipenda wewe mwenyewe.
So love is measured in the second level, to love yourself.
Amen.
Amen.
Ukishajipenda wewe mwenyewe, sasa unaanza kuwapenda na wengine.
When you have loved yourself, then you begin to love others.
Kuhusu wewe, care about your life, care about yourself, learn to love yourself.
How about you? Jali kuhusu maisha yako. Jali kuhusu wewe. Jifunze kujipenda.
Yohana anafunuliwa jambo ana kwenye kanisa na ana ujumbe kwenye kanisa unasema umeuacha ule upendo wa kwanza.
John is revealed something in the church. And in the message says, you have left the first love.
Usiuache upendo wa kwanza, ni upendo wa agape.
Don't leave the first love. It is the love of agape.
Ndio upendo wa kwanza tuliopendwa na Mungu, ili kumpenda yeye, ili kujipenda sisi, ili kuwapenda wengine.
It is the first love that you are loved by God. For you to love Him, or to love yourself, or to love others.
Amen.
Amen.
Bwana turehemu.
May God have mercy upon us.
Tusipodhihirisha pendo la Mungu,
If we don't reveal the love of God, there are things that will never happen.
kuna vitu havitatokea. Kuna mambo hayatafanyika.
There are things that will not be done.
Kuna kiwango hatutafika
There are levels will never reach
tusipodhihirisha pendo la Mungu.
if we don't manifest the love of God.
Paulo ametuonyesha hakuna chochote utakachokifanya kikawa na maana kama hakuna upendo ndani yake.
Paul showed us nothing that you will do that will be meaningful if there's no love in it.
Kwa nini unamtumikia Mungu?
Why are you serving God?
Kwa nini unavutwa kuja kufanya usafi kwenye eneo la ibada?
Why are you drawn to clean the area that you're doing the service?
Kwa sababu nampenda Mungu.
Because you love God.
Kwa sababu nampenda Mungu.
Because you love God.
Kwa nini unampenda Mungu?
Why do you love God?
Kwa sababu alinipenda kwanza.
Because He loved you first.
Namna alivyonipenda yeye, hakuna mwingine anaweza kunipenda hivyo.
The way He loved you, no one could love you like that.
Kwa nini unamtolea Mungu bila kuchoka?
Why do you give to God without growing tired?
Kwa nini unamtolea Mungu bila kuacha?
Why do you give to God without stopping?
Tuliomba na mtu mmoja
We prayed with one man who was very sick.
alikuwa mgonjwa. Nakumbuka wakati tunafanya mkutano mmoja wa nje,
I remember when we had a certain gathering outside.
alikuwa mgonjwa,
He was very sick.
tukaomba naye
We prayed with him
kwa njia ya simu
through the phone.
na Yesu akamponya.
And Jesus healed him.
Amen.
Amen.
Anakuwa baraka kwenye kazi ya Mungu
He became a blessing in the work of God because he has a testimony.
kwa sababu anao ushuhuda. Unajua, ukimpenda Mungu,
You know, when you love God,
ndio ile Yesu alisema hamwezi kutumikia mabwana wawili.
that's what Jesus said. You cannot serve two masters.
Utampenda huyu na kumchukia huyu.
You will love this one and you will hate this one.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
You cannot serve Jesus and money, mammon.
Hajasema hamwezi kuwa na Mungu na mkawa na mali.
You can. He didn't say that you can't serve God and have money.
Anasema hauwezi kutumikia Mungu na mali.
But he said you cannot serve God and mammon.
Kwa hiyo Mungu abaki kuwa Mungu kwenye maisha yako, na kila kitu kijue unamtumikia Mungu.
Let God remain God in your life. And let every other thing know that you are serving God.
Mtu anapomtolea Mungu
When a man gives to God,
anathibitisha kwamba anamtumikia Mungu.
he proves that he is serving God.
Amen.
Amen.
Ndio maana maandiko yanatuonyesha kumtumikia Bwana kwa njia ya mali.
That's why the scriptures shows us that we should serve the Lord through our offerings.
Sasa huwezi mtumikia Bwana kwa njia ya mali,
Now, you can't serve God with your offerings.
umekaa tu kama mdoli.
You're just sitting down as a toy.
No, lazima nakwambia mtu ambaye anaridhika kukaa hivyo hivyo
Anyone who is just reluctant to remain like that, he doesn't love himself.
hajipendi. Hajipendi.
He doesn't love himself.
Lakini kama unajipenda, manake unataka maisha yako yawe mazuri.
But if you love yourself, it means you want your life to be good.
Mtu anayesuasua hata kwenye anafundishwa, anaelekezwa, anasuasua, hajipendi.
Anyone who is being taught and he's rebellious, he doesn't love himself.
Haleluya.
Hallelujah.